Ni Mtoro TV.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tena tumekutana katika darsi zetu, na inshallah biidhnillahi taala darsi yetu ya leo itakuwa ni madhara ya shirki. Kwanza tumsikilize Saidina Luqman alivyokuwa akimwaidhi mtoto wake katika surati Luqman aya ya 13, baada audhu billahi minashaitani rajim, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa yaidhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Pindi Luqman alipokuwa akimwaidhi mtoto wake, akimpa mawaidha mwanawe, akamwambia, ewe mtoto wangu, ewe kitoto changu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa sababu shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa, shirki ni dhambi iliyokuwa kubwa. Huu ni waadhi aliyomwaidhi Saidina Luqman mwanawe. Mtu akifanya ushirikina wa kumwabudia asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala au kutegemea kitu kisichokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa ameidhulumu nafsi yake. Kwa mpaka amekuwa amedhulumu nafsi yake kwa kupata adhabu kubwa siku ya Kiyama, kwa kuabudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wa kukusudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Katika surati Al-Bayyina aya 6 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal ladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya, hakika wale ambao wamekufuru katika watu wa kitabu na washirikina wote wataingia katika jahannam, khalidina fiha, watakaa humu milele, ulaika hum sharrul bariya, hao ndio waovu wa viumbe. Vile vile shirki ni kinyume cha tauhidi, yaani ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na viumbe vyake katika dhati yake, katika sifa yake au sifa zake na hukumu katika utawala wake vile vile. Kwa zama hizi tulizo nazo, Waislamu wengi wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya uchache wa elimu, hasa elimu ya tauhidi. Utaona Waislamu wengi wa zama hizi wanasema wanamuamini Mwenyezi Mungu mmoja, lakini wakati huo huo wanamshirikisha na viumbe vyake kama vile mitume, masharifu, wanavyuoni, mizimu, masanamu na makaburi na mengineyo mengi vile vile. Na wakitegemea kufanya hivyo ndio wataweza kuwa karibu sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kuchinja wanyama kwa kutumia majina yao, kuwainamia kwa kuwapigia magoti, kwa kuwaomba na kuwatii na kuwatukuza zaidi kuliko wanavyomtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni shirki ya wazi kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha wazi wazi katika surati Zumar aya ya 43 aliposema, amittakhadhu min duni llahi shufaa, au ndio wamejifanyia waombezi badala ya Mwenyezi Mungu. Kul awalau kanu la yamlikuna shay'an wala yaqilun, sema ijapokuwa hawana mamlaka juu ya kitu chochote wala hawatambui lolote. Hakuna kitu kama hicho. Uombezi uko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Mizimu haisaidii kitu, wala masanamu wala makaburi. Kwa hivyo hakuna anayemiliki uombezi ila baada ya idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi tuiogope siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ilaihi turjaun, kisha mtarejeshwa kwake, yani siku ya kufufuliwa, siku ya Kiyama. Hapo ndiyo mtatambua maombezi yatakuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hizi zinafahamisha wazi kuwa itikadi ya kwamba kuna viumbe vitakatifu vinavyoweza kumnufaisha mwanadamu hapa duniani na katika maisha ya akhera, hiyo ni itikadi ya uongo.
Hiyo ni itikadi potofu na ni itikadi za kikafiri za kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kiumbe awezaye kumnufaisha au kumdhuru mwanadamu kwa lolote bila ya idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile shirki ni kinyume cha shahada. Tunaambiwa inna shahadata an la ilaha illa Allah hiya ruknul awwal min arkani lislam. Kwa hakika shahada, kushuhudia kwamba hakuna apaswaye kuabudiwa isipokuwa Allah, basi ni nguzo ya kwanza katika nguzo za Kiislamu. Pia kuna vipengele vinavyoweka wazi maana ya shahada na uhakika wake. Miongoni mwa hivyo vipengele tunaambiwa kalimatu tauhid, kalimatul ikhlas, kalimatu shahada wa shahadatul haqi. Vile vile katika kalimati tauhid kuna nguzo mbili kubwa sana, nazo ni annafyu wal maqsudu bihi. La ilaha nasema na nguzo ya pili al-ithbatu wa huwa illa Allah. Yani nguzo ya kwanza annafyu wal maqsud, yani la ilaha, halafu nguzo ya pili al-ithbatu, yani kuthibitisha, wa huwa illa Allah. Kwa maana hizi nguzo mbili lazima zioane. Huwezi kusema la ilaha ikisha ukanyamaza, lazima useme la ilaha illa Allah, kwa maana hapana mola wa kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Lakini ukisema la ilaha ikisha ukanyamaza, kwa maana hapa utakuwa umeleta kitu chengine, yani hapana mola, inakuwaje sasa? Lakini lazima useme yani annafyu, yani wal maqsudu, maksudio yake la ilaha, wal ithbatu wa huwa illa Allah, la ilaha illa Allah, yani ni kuthibitisha kwa kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, yeye ni pekee, hana mshirika yoyote. Na hatenguki na hutenguka shahada kwa kumkufuru na kumshirikisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nako kuna namna nyingi vile vile, kama kwa mfano kudai kuwa kuna muumba mwingine kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye anaumba, anaruzuku, anahuhisha, anafisha, anatengeneza mambo, au yupo mshirika pamoja na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika dalili Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati 7 aya 22, anasema qul ud'u alladhina za'amtum min duni llahi, sema waiteni wale wanaodaia badala ya Mwenyezi Mungu. La yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ardhi, hawamiliki uzito wa chembe katika mbingu wala katika ardhi. Wama lahum fihima min shirkin, wala hawana ushirika wowote humo. Wama lahum minhum min dhahir, wala yeye hana msaidizi miongoni mwao. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anabainisha ya kwamba hakuna Mungu mwingine asiyekuwa yeye na wala hana mshirika yoyote katika uungu wake, na mwenye amri zote mbinguni na ardhini ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ndiyo maana katika surati Al-Bayyina Allah anasema wal mushrikina fi nari jahannam, na washirikina wote wataingia katika jahannam. Na katika surati 7 aya 23 Allah anasema wala tanfa'u shafa'atu indahu, hautafaa uombezi mbele yake, illa liman adhina lahu, illa kwa yule aliyempa idhini. Aya hizi zinatufundisha kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye rehma, ni mwenye uwezo wa hali ya juu kabisa, ndiye apesaye kuabudiwa kwa haki, ni muumbaji wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye uwezo wa kuleta na kuondoa maradhi na madhara yote. Mafundisho haya tunayapata katika Qur'ani, katika kitabu ambacho Allah anasema la raiba fihi hudan lilmuttaqin, yani kitabu ambacho hakina shaka ndani yake na ni mwongozo, ni uongofu kwa wale wacha Mungu. Sasa itakuwaje badala ya kutamka shahada tuwe na wengine wa kuwaabudu na kuwaomba kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwatii na kuwategemea kwa kila hali badala ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hii itakuwa ni shahada ya uongo na shirki ya dhahiri kabisa.
Na jambo hili la kushirikisha au kushirikishwa Allah Subhanahu wa Ta'ala liko wazi tangu mwanzo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa akishirikishwa na miungu wengi sana, lakini miungu mitatu miongoni mwa hao wanafahamika zaidi kwa washirikina wote. Kwanza, Mungu nafsi. Utaona mtu anafuata mapendekezo au matamanio ya nafsi yake kinyume na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, araaita man ittakhadha ilahahu hawahu, je, umemuona yule anayefanya matamanio ya nafsi yake ndiyo Mungu wake? Afa anta takunu alayhi wakila, basi je, utaweza kuwa mlinzi wake? Akaendelea Allah kusema, fa in lam yastajibu laka, na kama hawakujibu, fa'lam annama yattabi'una ahwaahum, basi jua wanajifuatia tu matamanio yao, wanajifuatia matamanio yao. Waman adalla mimman ittabaa hawahu, na ni nani aliyepotea zaidi kuliko yule anayefuata matamanio ya nafsi yake, bighairi hudan min Allahi, basi na uongofu utokao kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha la yahdi alqauma dhalimin, hakika Allah hawaongoi watu madhalim. Jinsi binadamu alivyokuwa mbishi, jinsi binadamu alivyokuwa mbishi, anabadilisha mpaka maumbile. Subhanahu wa Ta'ala ndiyo amemuumba, ndiyo amemjalia awe hivyo. Hii ni shirki ya wazi kabisa. Mungu wa pili ambaye anayeabudiwa ni Mungu binadamu. Kuna baadhi ya watu wanawaabudu mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanawaabudu maimamu, wanavyuoni na wengineo walionekana kuwa wacha Mungu, pamoja na kujua wazi anayestahiki kuabudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Katika surati Tauba aya 31 Allah anasema, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wamewafanya wanawavyuoni wao na watawala wao kuwa ni miungu yao kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walmasiha ibn Maryam, na Masihi mwana wa Maryam, wama umiru illa liyabudu ilahan wahida, na hawakuamrishwa isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. La ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun, hapana Mungu ila yeye subhanahu wa ta'ala, ametakasika na yale wanayomshirikisha nayo. Mungu wa tatu ni Mungu mila na dasturi za mababu. Imekuwa ni kawaida yetu kufuata mila na ukoo za babu zetu au utamaduni wa taifa letu kwa jumla, kinyume na amri na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa tamaduni hizi tuchukulie mfano kama vile ngoma, matambiko, mizimu na kadhalika. Tumesahau kuwa mila yetu ni mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam, ambayo ni Uislamu na sheria zake. Kwa hivyo tukifuata mila nyingine isiyokuwa Uislamu, basi tujue kuwa tunamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni dhambi kubwa, na Mwenyezi Mungu anasema almushrikina fi nari jahannam. Na katika surati al-Baqara aya 170 Allah anasema wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, na wanapoambiwa fuateni yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana, husema bali tunafuata tuliyokuta nayo baba zetu. Awalau kana shaitanu yad'uuhum ila adhabi sair, je, ijapokuwa shetani anawaita katika adhabu ya moto. Tunaona dhahir kuwa bado kuna baadhi ya Waislamu wanafuata mila kuliko dini, na ni wengi wanafuata mila kuliko dini. Mila wanaziweka mbele, dini ya Allah wanaiweka nyuma, zimewekwa nyuma ya migongo. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, jitibuni enyi waja wa Allah, hakika kila ugonjwa una dawa yake. Ni dhahir kuwa tumeamrishwa kujitibu, lakini baadhi ya walio wengi wamepotea katika njia, yani Wakiugua au wakiuguliwa wanakimbilia kwenye matambiko na mambo ya ajabu ajabu. Mara watu wanashikana uchawi, familia zinakuwa hazielewani, watu wanakuwa wanagombana. Hii ni hatari kubwa ambayo tunaifanya. Kwa hivyo sababu tumetoka katika dini, tumeingia katika mila na mambo yaliyokuwa sio. Katika surati ya Zumar aya 65 Allah anasema walakad uhiya ilaika, kwa hakika yamefunuliwa kwako, wa ila alladhina min qablika, na kwa wale waliokuwa kabla yako, la in ashrakta, kama ukimshirikisha Mwenyezi Mungu, la yahbatanna amaluka, basi amali zako njema zote zitaruka patupu, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa mwenye hasara. Kwa hivyo tukisema kuwa lazima tufuate mila za wazee hata kama ni potofu, hayo ni makosa na ni shirki iliyokuwa wazi wazi. Na mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu atakuwa ameidhulumu nafsi yake. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, adhulma thalathatun, madhambi ya udhalim ni namna tatu. Fadhulmu la yaghfiruhu illa Allah, dhulma ambayo haisamehe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhulmu yaghfiruhu, na dhulma ambayo nyingine husameheka. Wa dhulmu la yatruka Allahu minhu shay'an, na dhulma ya dhambi nyingine ambayo hasamehe Allah katika kitu chochote. Na ama dhambi ya dhulma ambayo Mwenyezi Mungu haisamehe ni shirki. Allah anasema inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Ama dhambi ya dhulma ambayo Allah anasamehe, fadhulmu libadi li anfusihim fima bainahum wa baina rabbihim, ni dhulma ya mja au ya waja wake wenye kudhulumu nafsi zao, yaliyo baina yao na Mola wao, wakiomba msamaha, wakileta istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe. Ama dhambi ya dhulma asiyoiacha Mwenyezi Mungu ni dhulma ya waja wake waliodhulumiana wao kwa wao, hata yudinu libadhihim min baadhi, mpaka haisemeheki hii mpaka walipane, yani wasameheane wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo wapenzi, shirki ni si jambo zuri, si jambo zuri, tunatakiwa tuliache, tunatakiwa tusilishiriki kama shirki yenyewe ilivyo. Ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikemea sana katika Qur'ani. Kwa hiyo tuachane nalo, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila jambo au mambo yetu yote, na tufanye, yani kama mtu amepatwa na matatizo, basi wa kumtatulia ni Allah subhanahu wa ta'ala, sio mizimu, sio makaburi, sio vitu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo tunatakiwa turudi kwa Allah, tuache kumshirikisha Allah. Innal mushrikina fi nari jahannam, Allah ameshatuambia kwamba washirikina wote wataingia motoni. Allah tunusuru na tusamehe kwa hilo. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.